Live.
Karibu sana mdau wa harakati za shirika letu la haki za wanawake pamoja na Wanawake Live. Mimi ni Joyce Kiria. Niko hapa kufanya video hii kwa ajili tu ya kukupa update ya mrejesho wa mambo mawili matatu. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuungana na Watanzania wote, Wanaafrika Mashariki, Afrika na duniani kote ambako walimfahamu Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tatu ambaye ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele za haki. Naungana na familia yake, natoa pole sana ndugu jamaa na marafiki, na sote kwa pamoja tuko katika kipindi hiki cha maombolezo ambacho tunaendelea nacho na kimetangazwa kwa muda wa siku 7. Kwa hivyo tunaendelea na maombolezo, na katika kipindi hiki tunatarajia kupata kufahamu kwa namna gani Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliweza kuchagiza maendeleo katika upatikanaji wa haki za wanawake, maendeleo ya wanawake, usawa wa kijinsia. Mpaka hivi Tanzania tunajivunia kuwa na mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya juu kabisa ambayo ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kwa namna gani basi katika enzi za uhai wake na hasa katika kipindi cha utawala wake aliweza kuchangia kufikia hapa tulipo leo. Na tunaona wanawake wakiwa katika nafasi mbalimbali za maamuzi, za uongozi. Kwa hivyo tunatarajia kupata muda wa kuzungumza na wanaharakati wakongwe wa muda mrefu wanaofahamu historia, ambapo watatueleza mengi tu. Lakini vile vile kama ambavyo hapo nyuma niliwahi kuwashirikisha kwamba harakati hizi kwa sasa zina miaka 10, na katika miaka hii 10 ni kipindi ambacho binafsi mimi kama mwanzilishi na mkurugenzi wa haki za wanawake na harakati hizi nimekuwa nikipambana, lakini tunahitaji sapoti kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuendelea kufanya kazi hizi vizuri zaidi. Na ningependa kusema kwamba katika video hii specific labda niseme tunahitaji mtu ambaye anaweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kufuatilia haki za mama mmoja ambaye anaishi mkoa wa Shinyanga, eneo la Kahama. Kama umefuatilia page yetu ya Wanawake Live TZ, tulitumiwa klipu ikiwa inaonyesha mama huyo amebomolewa nyumba yake, lakini kwa madai kwamba kuna uonezi ndani yake. Sasa narudia pale pale niliposema, kufuatilia shughuli hizi kwa kweli, kwa hali ilivyo kwa sasa, matukio mengi tunashindwa kwenda, lakini labda kwa kuwa tumeshaamua kuleta mbele yenu, tunaweza tukashirikiana. Pengine sio lazima sisi twende moja kwa moja. Kama kuna mtu ambaye yuko Shinyanga au maeneo jirani na hasa Kahama, lakini au hauko Kahama, uko eneo jirani, ni mtu ambaye una uwezo wa kufuatilia vizuri kwa ajili ya kutuletea taarifa kamili, kwa sababu sasa hivi taarifa zote tunazipata kiganjani. Basi tuna imani kwamba tunaweza tukapaza sauti ya huyu mama kwa pamoja kwa kushirikiana. Kwa hiyo kama upo ambaye unahisi unaweza kusaidia, kujitolea kusaidia upatikanaji wa sauti ya mama huyu, akatueleza nini kimempata na jamii ikasikia, lakini zaidi sana mamlaka husika zikapata kusikia, basi tukaweza kusikia na kujionea na kufuatilia kwa pamoja katika kupaza sauti za wanawake, na hasa pale ambapo wanakuwa wamedhulumiwa haki zao au kuonewa kwa namna moja au nyingine. Namba zetu zinajulikana, zinapita hapa mara kwa mara. Kwa hiyo usipate shida katika mawasiliano yetu na sisi, lakini pia hata ukipita kwenye peji zetu namba zetu zipo 0783 13 77 77. Hizo ndo namba za kuwasiliana na sisi kwa habari ya kumsaidia huyo mwanamama ambaye yuko huko Kahama. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba katika hizi harakati ambazo tunaendelea kuzifanya, kwa kweli nakaribisha sana wale ambao tuna moyo wa kusaidia jamii, tuna moyo wa kusaidia. Mimi nilisema kwa sababu angalau nimeweza kuzifanya kwa zaidi ya miaka hii 10, basi ni rahisi sana mtu mwingine kujoin kwa sababu anaona ni kitu ambacho nina maono nacho na nina nia nacho. Unajua katika maisha lazima uwe na maono, uwe na nia. Sasa unapofanya kitu ndani ya miaka 10, ni lazima umekuwa na vision nacho na una nia ya kufanya hivyo, na ndio maana nimekuwepo na bado naendelea kuwepo. Lakini ni vizuri tukashirikiana kwa sababu kazi za kusaidia watu kwa kweli sio kazi rahisi na sio kazi ya mtu mmoja. Hata hivyo nimejitahidi kwa kweli ndani ya kipindi chote hicho kupambana, sio kazi ndogo. Labda jambo lingine niombe sana sana sana, kuna video tumeishare ambayo inamhusu mwanakaka aliyenitafuta baada tu ya kutoka kwenye msiba wa Messi. Akawa ananieleza kwamba na yeye amejaribu kufanya jaribio la mauaji na ana zaidi ya mara tatu. Na nikamuuliza ehe, kwa hiyo akasema no, msiseme wanawake wanaonewa, hawaonewi. Hivyo basi niliweza kumtafuta kwa haraka na kuzungumza naye, na amezungumza mambo mengi kwa urefu. Sasa tumsikilize vizuri, na ninatarajia sana katika ile video kusikia maoni na ushauri kutoka kwako wewe mdau ambaye umekuwa ukifuatilia makala mbalimbali na hasa nyingi ambazo zinahusu ukatili wa kijinsia. Ya wanawake wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wengine mpaka wanauliwa. Na ndio hivyo Bwana Rajabu naye alikuwa amefanya mikakati yake, mipango yake ya kumuua huyo mwanamke wake ambaye anadai ametoa sababu nyingi. Ukienda kuangalia video basi utaweza kusikia vizuri na kufuatilia. Kwa hiyo ninatarajia kupata ushauri. Kama nilivyosema, hizi harakati sasa tushirikiane pamoja. Ebu angalia kwa makini, alafu utoe maoni yako na ushauri. Mwelekeo ni nini, tufanye nini ili sasa kwa pamoja tuweze kunusuru mauaji kama hayo ambayo tumekuwa tukishuhudia. Lakini huyu ametuambia kabla hajatekeleza hayo mauaji nini sasa kifanyike. Lakini vile vile hayo malalamiko yake ni ya msingi au vipi? Hebu jaribu, mimi nasubiri sana kusikia maoni, lakini kwenye ile video husika. Video hii ningependa sana kupata usaidizi wa mtu ambaye yuko Kahama au mkoa wa Shinyanga au maeneo jirani, ambaye anaweza kwenda kufuatilia huo mkasa wa huyo mama aliyebomolewa nyumba yake, ili tuweze kuona kama tunaweza kumsaidia kupaza sauti yake ikafika kwenye mamlaka husika. Na vile vile video hii ni kukutaarifu kwamba hata sisi tuko tunaungana na kipindi hiki ambacho tunaomboleza, na tunatarajia kupata wanawake wa nguvu ambao wamekuwepo kwenye harakati za ukombozi wa mwanamke, ili waweze kutueleza kwa undani, tuweze kumfahamu zaidi basi mheshimiwa jinsi alivyochagiza upatikanaji na kwenye harakati hizi za ukombozi wa mwanamke. Unless otherwise, harakati zinaendelea, tunaendelea kukuletea makala mbalimbali tofauti tofauti, za documentaries, za mashirika ya watu wengine na shughuli za watu wengine. Tunatengeneza documentaries, tunawakaribisheni, na hii ni katika kutafuta namna ambavyo tutaweza sasa kuendelea kufanya zile shughuli zetu nyingine. Basi tunakaribisha taasisi nyingine, kampuni nyingine, project mbalimbali za watu wengine ambao wangependa tuwafanyie makala, awareness, promotion ya shughuli zao, ili sasa ndo shughuli zetu kubwa hizo kimsingi. Kwa hiyo karibuni, hatutashindwana, tutaelewana tu namna ya kuweza kufanya kushirikiana au kufanya hizo makala. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni hivyo. Makala nyingine ambazo tumeziandaa za vipindi vyetu vya Wanawake Live zisikupite. Kama unavyojua, tunaandaa vitu ambavyo vinagusa jamii, vitu ambavyo vina maslahi kwa wanawake hasa wa Tanzania, lakini na taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha umesubscribe channel yetu ili kila tunapo update video au tunapokuletea videos uweze kuziona, lakini sio tu kuona, shiriki. Tungefurahi sana kama utakuwa sehemu sasa ya harakati hizi. Sisi tumeshafanya sana kwa kweli. Hebu shiriki hata kwa kutoa ushauri, kwa kutoa maoni, shiriki katika harakati hizi.
Za kumkomboa mwanamke katika jamii. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Asante.
WanawakeLive.